Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kukata na shoka wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki AFCON kwa mwaka 2025 pale nchini Morocco siku ya leo ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo mchezo huu utalikutanisha taifa la Tanzania dhidi ya taifa la Guinea, mchezo ambao utakwenda kuchezwa saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo kuelekea katika mchezo huu ni mchezo muhimu sana kwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu ili waweze kufuzu, basi kwa upande mwingine wanahitaji kupata ushindi wa aina yoyote ile siku ya leo dhidi ya taifa la Guinea ili waweze kuqualify ama kufuzu kwenda michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2025 pale nchini Morocco, ambapo kuelekea katika mtanange huu tunaona tayari DR Congo wao wamesha qualify wakiwa katika kundi H. Kwa hiyo anayetafutwa ni nani ambaye atakwenda kumaliza katika nafasi ya pili kati ya Tanzania dhidi ya Guinea, kwa sababu Guinea ikumbukwe wao wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 5 wana alama 9, huku Tanzania wakiwa katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 5 wana alama 7. Kwa hiyo kama Tanzania akimfunga Guinea siku ya leo atakusanya alama 3 ambazo zitamfanya kufikia alama 10, ambapo alama hizi 10 moja kwa moja zitamfanya Tanzania kukamata nafasi ya pili na kuweza kutinga michuano mikubwa ya AFCON pale nchini Morocco back to back, kwa sababu msimu uliopita pale Abidjan Ivory Coast wametoka kushiriki. Kwa hiyo tunaona ni mechi nzuri, mechi ya kuvutia, hususan Guinea wao wanahitaji kupata sare tu ili kuweza kusonga hatua inayofuatia ya michuano hii mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2025. Na ikumbukwe katika michezo mitatu ya mwisho, miwili kukutana ya mwisho, basi Tanzania amemfunga Guinea mara moja, sare ikiwa ni mchezo mmoja, huku kwa upande mwingine Guinea haijawahi kuambulia ushindi katika michezo miwili ambayo wamekutana na Tanzania. Na mchezo wa mzunguko wa kwanza katika kundi hili H, Tanzania walimpasua Guinea bao 2-1 pale pale nchini kwao. Kwa hiyo siku ya leo Tanzania wanakwenda kupiga kwenye mshono ambapo waliweza kufanya katika mchezo ule wa raundi ya kwanza wa kundi hili H. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini timu ya taifa ya Tanzania siku ya leo itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya taifa la Guinea, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia timu ya taifa Tanzania ushindi wa goli ngapi? Hebu toa maoni katika comment hapo na kuiombea dua timu ya taifa Tanzania, kwa sababu dua lako linaweza kuifanya timu ya taifa Tanzania kuweza kuibuka na ushindi siku ya leo na kuweza kufuzu michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2025. Sasa kuelekea katika mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya taifa la Guinea, kupitia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Suleiman Morocco, mtaalamu kwa upande mwingine ameweza kuweka wazi jeshi lake ambalo linatarajia kwenda kucheza siku ya leo dhidi ya taifa la Guinea. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Aishi Manula. Fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Kapombe. Fullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala. Center back namba 4 atakwenda kusimama Ibrahim Muhammad Bacca, huku center back namba 5 ni Dickson Job the Shark BBD Big Brain Defender. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama Novatus Dismas Miroshi, huku winga namba 7 akienda kuanza Simon Epigodi Msuva. Eneo la kiungo namba 8 Mudathiri Yahya Abbas, huku mshambuliaji namba 9 akienda kuanza Mbwana Ali Samatta, eneo namba 10 Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto, winga namba 11 atakwenda kuanza Kibu Dennis Prosper. Kwa hiyo ndicho kikosi cha timu ya taifa Tanzania siku ya leo dhidi ya taifa la Guinea. Nini maoni, ni mtazamo kwa kikosi hiki? Je, unaiona timu ya taifa Tanzania ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.